Yes, once again, kipindi ni Sisi na Wao. Mimi ni Buli Chandi. Mada yetu mezani leo ni purukushani ndani ya nyumba za kupanga. Nani tatizo? Ni sisi wenye nyumba au wao wapangaji? Ama sisi wapangaji tuna vurugu na wenye nyumba hawana tatizo? Sisi na Wao ni nukuu msemo wa Farid Kubanda ama Fid Q, anakwambia tunachukiana kwa sababu tunaogopana, tunaogopana kwa sababu hatujajuana, na hatujuani kwa sababu tunatengana. Kwa nini tunatengana? Sisi na Wao, wenye nyumba na wapangaji, nani tatizo? Purukushani zimekuwa nyingi, mizozo hapa na pale ndani ya nyumba za kupanga. Nani tatizo kati ya wenye nyumba na wapangaji?
Kwa jina naitwa Maulid Ali, ila mimi ni mpangaji.
Mi naishi kama mwenye nyumba.
Naishi kwenye nyumba ya kupanga brother.
Mi mwenye nyumba.
Mimi nashika nafasi ya mpangaji.
Nafikiri sio swala geni kusikia kwamba nyumba za kupanga haziishiwi vituko, zina vurugu. Unafikiri tatizo ni nani? Ni nyie wapangaji ama wao?
Wao wenye nyumba ndo changamoto
Wenye nyumba ndo changamoto
sana.
Tatizo ni nini?
Matatizo ya wenye nyumba yako mengi, matatizo ya wenye nyumba yako mengi. Wana changamoto nyingi kiubinadamu, lakini mara nyingi mwenye nyumba anakuwa haonekani kama yeye ndo ana changamoto, ila tunaonekana wapangaji ndo wenye changamoto. Kwa hiyo nikianza kuzungumza changamoto zake hapa, tutaongea hadi kesho brother.
Tatizo liko sehemu mbili, una sehemu nyingine mwenye nyumba, sehemu nyingine mpangaji.
Wewe kama mwenye nyumba, tatizo la mpangaji ni lipi?
Tatizo la mpangaji, usumbufu unakuwa kwenye kodi. Mnakubaliana miezi mitatu, ikifika miezi mitatu hakulipi kwa wakati na umuoni, labda anajificha. Anarudi usiku sana na wewe unakuwa unamvizia, ni mnaviziana kama paka na panya. Sasa hiyo kidogo inaleta changamoto. Na wewe unapandwa na hasira, unafanya unavyoweza. Unaonekana mama mwenye nyumba ndio mwenye vurugu.
Huwa unamfanyia nini mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo?
Namfungia mlango au namwambia namvizia yani mpaka nimuone. Sasa kuviziwa usiku nayo inakuwa shida ukistukizwa vile.
Kufungia mlango ndio unabadilisha kitasa au kufuli?
Kufuli naweka mbili.
Aisee, tulipozungumza na wenye nyumba, changamoto kubwa ambayo inaanzaga inaleta tafarani hadi kufarakiana ni swala la kodi.
Hapana, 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 sio kweli. Hakuna mtu ambaye anaweza akakaa kwenye nyumba ya mtu afu akadharau masuala ya kodi.
Ikifika tarehe 30 ile kodi mpya huwa mnafunga milango.
Yaani mawili sasa, kufunga mtu anakuwa na mambo mengi kwamba inawezekana akawa anafunga na fight kodi yako, akawa anafunga baba amepata dharura, lakini sio kufunga afu akukimbie wewe mwenye nyumba. Analala wapi sakati kwako ndo amekuja kupanga? Kitu ambacho sio kweli.
Ikiwa kama mwenye nyumba, yani hizi kero zipo kwa wapangaji ni mwenye nyumba, lakini kwa baadhi yao ya wapangaji huwa hawataki kukua waelewa. Huwa kwamba inapofikia kipindi cha kodi, kama inafika mtu kama hauna, toa taarifa mapema. Mtu anajua kwamba huyu hana, ila akaniahidi siku mpaka siku anapata. Lakini inapofika tarehe 1, mtu ndo anakwambia mzee leo sina, na kwa tayari mtu ushapanga kwamba nikipata hiki kama kuna sehemu nirekebishe, inashindikana.
Lakini wapangaji wanasema wanaogopa kuambia nyie ni wakorofi.
Na hapana, unapoishi mpangaji na mwenye nyumba takiwa tumtegemeane. Sawa, kuna leo na kesho, kwa sababu inaweza ikafika unaniambie na mimi mwenyewe mie sio binadamu kiasi kunapata. Naweza kuambia siku nikakwambia nisaidie ukanipa.
Unaweza ukawa umechelewesha kodi, mwenye nyumba anakuwa hakuelewi. Hata ukimwambia nini, anakuwa hakuelewi. Kodi yake itakapofika, tarehe zake zimefika, anataka hela yake. Kwa hiyo sisi kile kitendo tunakwazika kwa ajili saizi ni hali ngumu. Yaani maisha ni magumu. Kwa hiyo mtu unamtafutia hela kwa wakati utakapopata ndio utamwambia, lakini yeye mwenye nyumba hata kuelewa pia.
Lakini tulipoongea na wenye nyumba walisema kwamba nyie hamtoi taarifa mapema.
Unaweza ukampa taarifa. Umempa labda taarifa tarehe 10 nitakulipa hela yako. Tarehe 10 umekosa, ukimueleza tena bwana nivumilie kidogo, hata kuelewa tena, atakwambia toa vitu vyako uondoke.
Wapangaji ndo wana tatizo, wana vikwazo, yani purukushani yani. Kuna wengine hawaeleweki.
Tatizo lao nini?
Kuna wengine kwa mfano hapa tumeweka muda maalum wa kuingia geti, mwisho linafungwa saa 4. Sawa? Lakini mtu anakuja saa 8 usiku. Yani ni mkero moja wapo. Kuna wengine wanafungulia mziki mpaka saa 7, saa 8, TV mpaka saa 9. Hizo ni kero moja wapo. Na kuna wengine yani kuna changamoto fulani aidha kama kwenye usafi. Mtu kwenye zamu yake anatakiwa saa 12 ashaanza majukumu yake ya usafi, lakini mtu analala hadi saa 3, sawa, ndo anaenda kufanya usafi.
Unaweza ukaamka unahitaji kwenda kuoga, unahitaji kuingia bafuni, unakuta ni pachafu. Ina maana mwenye zamu yake kalala hadi saa 3. Je, sisi ndo tuna tatizo au ni wao?
Sisi wenye nyumba tunajiorganize wote kwenye masuala ya umeme pia tunalipa sisi. Lakini unakutana na nyumba nyingine, nyumba usafi mama mwenye nyumba ndo anajua au baba mwenye nyumba, umeme yeye ndo anawaambia bili imekujaje, bili ya maji pia imekujaje. Hawapi kodi bili ya maji msomi, anawaambia tu bwana, bili yako ya maji shilingi 10,000, bili yako ya umeme shilingi 10,000. Aliyakuwa wewe hujatumia maji hayo shilingi 10,000 wala hujatumia huo umeme wa shilingi 10,000. Sasa kama ni shida wao,
Kwa hiyo hapo kama kuna upigaji, yani hawapi bili ya maji, lakini
hamna mwenye nyumba ambaye anatoa bili ya maji au bili ya umeme. Hamna.
mnaambiwa tu mlipie,
Mnaambiwa tu mlipie.
afu wewe hujui kama ni kiasi gani.
Huwezi kufahamu, na ukitaka kufahamu zaidi unahamishwa katika hiyo nyumba.
E bwana, mtazamaji, hapa nimepata kitu. Wenye nyumba wanasema tu mwisho wa mwezi huu mlipie umeme kiasi kadhaa, mwisho wa mwezi huu maji mmetumia kiasi kadhaa. Kwa hiyo wapangaji hawajaiona bili ya maji. Wewe unamwambiaje alipe iko kiasi? Ni kama kuna upigaji hapa.
Upigaji upo sana, na ukitaka kufahamu zaidi brother, kama nilivyokuambia, yani ukitaka kuyajua hayo yote unahamishwa ndani ya nyumba.
Yaani ukiuliza tu.
Yaani ukitaka kuuliza kujua kwamba bwana bili ya maji hapa imekujaje au bili ya umeme imekujaje, mpaka unaniambia nitoe shilingi 10,000 ya umeme, nitoe shilingi 10,000 labda ya maji, unahamishwa, unaambiwa unifai, uwe mkorofi, uwe mtata, unahama ndani ya nyumba.
Umeme siku hizi kuna luku.
Yaani ndani ya hiyo hiyo luku, baba mwenye nyumba anahitaji yeye amumpe hela yeye akanunue yeye. Sasa unajua anaenda kununua umeme wa kiasi gani?
Kweli kweli.
Wewe unafahamu kwamba labda akaenda kununua umeme wa shilingi 10,000, vyumba viko vitano. Inakuwaje? Alafu siku hizi kuna taarifa zero. Taarifa zero unaweza ukaa nyumba ina taarifa zero afu usifahamu akawa anafahamu yeye. Taarifa zero inaweza umeme mkatumia ukafika hadi mwezi.
Wewe kama mwenye nyumba pia kuna tatizo hili kwamba inasemekana mnaficha zile bili za umeme, za maji, hamsemi kiasi halisi, mnakuja tu kusema bili ya mwaka huu, ya mwezi huu kiasi kadhaa. Kwa nini mnaficha?
Tunaficha kutokana na hali ya maisha. Utakuta mimi na vyumba 7, mpangaji ana chumba kimoja. Ukimuonyesha bili ile hawezi kulizika, yeye alipie kimoja na wewe yani yeye alipe mfano anakulipia wewe, kwa sababu mimi sina vyumba 7, inatakiwa yeye alipe kimoja. Lakini sasa mimi kwa sababu naona pale nitalipa hela nyingi, naigawanya mimi peke yangu, afu ndo nawapa hesabu pale. Ina maana ananilipia na mimi.
Na kitendo hiko huwa mnafanya
Kinafanyika kwenye maji, kwenye umeme.
Kwenye swala la ulipaji wa umeme,
ulipaji wa umeme.
ya unaweza ukakuta mwenye nyumba ameweka ratiba, wapangaji wake labda ana vyumba 10 kwa mfano tunachukulia, mtu wa kwanza anajijua mpaka wa 10. Umeona bana. Kwa hiyo inapofika zamu ya mtu, unakuta mtu anajisaulisha au anachelewa kurudi nyumbani, au na yani anafanya chochote kile ambacho anajifanya kama hajui, ila ratiba anajua na kwamba yeye ni mtu wangapi. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wengine wana watoto wadogo wachanga na nini, unajua unakuta ndani mtu ana tochi, unajua hata ya sola ile namna gani vipi. Kwa hiyo inakuwa changamoto pia yani.
Kwa hiyo changamoto hii ni wapangaji kwa wapangaji wenyewe mnazinguana.
Ya. Nikizungumzia pia kwa upande wa mwenye nyumba, ni naweza nikasema kwamba kuna wenye nyumba wengine hawapendi wageni. Yaani mtu ana nyumba yake, masharti yake kwamba hapendi wageni au hapendi yani hapendi mtu mwenye watoto yani zaidi ya wawili watatu, hataki kabisa yani.
Wapangaji wanalalamika kwamba wenye nyumba mnabagua jinsia, aina ya kuoa, kuolewa, familia, huwa mnabagua. Wewe unatazama nini hasa kwa mpangaji?
Mimi ninachoangalia, mimi siangalii kwamba mimi ninachoangalia kwamba mtu hajielezi, nafanya kazi fulani, kwamba muda wangu unarudi fulani. Kwa najua bwana unapofanya shughuli zako, mimi mlango unafungwa saa 5. Aidha unapochelewa, kama kuna mtu yuko humu ndani unawasiliana naye anakufungulia. Kwa sababu kazi ya mtu huwezi kumwambia mtu saa 12 alikuwa kazi yake mwisho saa 6 saa 7.
Inasemekana mpendi kupangisha wenye familia.
Hapana, familia kuna ileta baraka siku zote katika nyumba.
Akija mpangaji bachelor na mwenye familia yupi ambao unampaga kipaumbele?
Wote ni binadamu, wote wanatafuta maisha, wote wanatafuta sehemu ya kukaa, huwezi kuchagua, huwezi kubagua.
Yaani yoyote yule anayekuja bwana nataka chumba, unampa kama kipo. Usiangalie kwamba huyu ana familia, huyu ana familia.
Sheria ipi ambayo ilikuwa ni ngumu katika nyumba ya kupanga? Sheria ngumu moja uliwahi kukutana nayo?
Sheria ziko nyingi, ila hamna sheria ambayo inakera, inachefua kama kupangiana muda wa kurudi usiku, kurudi nyumbani. Yaani kwamba mimi nimepanga kwako, lakini unaniwekea biti kwamba ndani ya nyumba yangu kuingia mwisho saa 3, baada ya saa 3 geti linafungwa na halifunguliwi. Yaani ni kero ambayo sijawahi kuipenda katika nyumba maisha yangu yote.
Kwa hiyo unataka wewe urudi muda wowote.
Si mpangaji? Mimi si mpangaji na kulipa kodi yako. Sasa nipe basi uhuru. Nipe uhuru. Sasa unaniwekea biti kwamba mimi bwana nyumba yangu mwisho saa 3. Kweli? Mimi kazi zangu narudi nyumbani saa 5, saa 6, saa 7.
Kwa hiyo ili
Kwa hiyo niache kazi zangu ambazo zinanifanya mimi naendelea kukulipa kodi zako. Nirudi nyumbani mapema kwa sababu tu umeniwekea biti kwamba nirudi nyumbani mapema.
kituko gani ambayo uliwahi kufanyiwa na mwenye nyumba? Nasikia kuna vituko vingi huwa vinatokea. Kituko gani ambako huwezi kusahau?
Vituko, kuna nyumba moja nilichelewa kulipa bili ya umeme. Ile bili ya umeme nilivyochelewa kulipa nilishangaa kwanza, alafu nilicheka sana kwa sababu mwenye nyumba alienda alizima kwenye katauti yake kule ndani, kwa sababu ile main switch iko ndani kwake. Alienda alichomoa zile nyaya mbili ambazo zinaleta umeme kwangu, akisema kwamba mimi sijalipa umeme mpaka nilipe ndio nipate umeme.
Kuna wivu. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya wenye nyumba huwa wanaonea wivu wapangaji wao, maendeleo, mboga wanazopika na aina ya maisha wanaoishi. Hivi ni kweli?
Si kweli. Hivyo vitu naweza sema si kweli au ni kweli baadhi ya watu, ila katika maisha kwamba au ni waasi wengine ambao wenye nyumba kwamba hivyo vitu kama vipo hizi vitu haviache, kwa sababu mtu huwezi jua anatafutaje katika maisha. Ujue mtu labda leo kaamua kula hiki, na usimpangie mtu chakula chochote. Mtu anachojaliwa kula mwache yale, ili mradi tu kwamba maisha yako yanaenda na yeye ya kwako yanakwenda.
Sawa. Kuna masuala ya usafi. Wenye nyumba wengi huwa wanadaiwa kutegea zamu za usafi, wanajirushia mbele. Wengine hawafanyi kabisa usafi, wanajipa siku chache, mambo kama hayo. Wewe kwenye nyumba yako utaratibu upoje?
Huwa ameweka mdada wa kazi kufanya usafi. Kwa bado jamani, huyu tunamlipa shilingi kadhaa. Kwa hiyo mtu shilingi kadhaa anajua kwamba tuko wangapi, napiga hesabu kama 3,000 3,000, 4,000 4,000, nimefika mwisho wa mwezi, nikusanya hela, mtu analipwa hela yake.
Kuna wapangaji walikuwa wanalalamika kwamba mimi sikai nyumbani, kwa nini nilipe hela ya usafi? Labda naondoka saa 12 narudi saa 4 usiku, nachafua nyumba muda gani? Huwa mnawaambia kitu gani?
Tatizo kwa sababu anaporudi lazima aende chooni. Anatumia choo, anakoga, anajisaidia kwa nani anayesafisha? Si huyu dada wa kazi. Unapokanyaga, unapopita, unapita juu, unapita chini. Kwa hiyo tunafanya usafi.
Yaani katika ukishapanga nyumba ya mtu, kweli sisi tunahitajika kuwa wapole kwa sababu sio cha kwangu. Ila kuna muda nao pia wenye nyumba niwape kitu kimoja ambacho wakifanye ili maisha mengine yaendelee. Mimi binadamu na mimi pia nina mpango kuja kuwa na kwangu. Na mimi plani yangu nije kuwa na kwangu, lakini siwezi kuwa na vitu hivi ambavyo wao wanavifanya sasa hivi. Ila tu rai yangu kwamba wawe fair. Usimpangie mtu muda wa kurudi. Kama unampangia muda wa kurudi basi mpe funguo, kama kuna geti mpatie funguo ambayo anajua akirudi atafunga mlango.
Mimi ninachowashauri wapangaji kama wapangaji wao wastaarabu, na sio wapangaji tu, hata kwenye wenye nyumba nao sometime wanakuwaga ni changamoto kwa wapangaji, tena changamoto kubwa, hasa kama ndugu zangu hao nyumba hizi za ulisi hizi ndo eka eka baba.
Ndiyo, ile ni biashara. Japo mimi mwenyewe nakaa, lakini ndio kipato changu. Mimi kama mama wa nyumbani sina kipato kingine. Kwa hiyo wao kodi yao ndo riziki yangu, pengine na mzee kama hivi kastaafu. Kwa hiyo chakula kila kitu tunapata humo humo. Kwa hiyo wote tunategemeana. Kwa hiyo kila mtu amwangalie mwenzie ili twende sawa.
Ushauri wangu mimi mmoja tu kwamba katika maisha umsikilizano ni muhimu sana katika mwenye nyumba na mpangaji. Ndivyo mpangaji anaweza kukaa mpaka kwa muda mrefu, mpaka mwenyewe akajisikia raha, hata siku anapata kwake akihama akiondoka anajisikia raha. Mnaposikilizana, ukiwa una unasema, nikiwa nacho unasema.
Yaani mimi nashauri kwamba mwenye nyumba Tuwe sahihi, yani wawe sahihi kwa wapangaji wao, kudai kodi ni haki yao. Lakini pia sisi wapangaji tuangalie, tusichukiane kwanza wenyewe kwa wenyewe, tupendane wenyewe kwa wenyewe, tupende watoto zetu wakae vizuri, na pia wenye nyumba wajitahidi tu kwenda sawa na wapangaji, maana maisha sasa hivi ni magumu sana yani. Anapokuambia mpangaji wako hana pesa, yani mvumilie kidogo.
Ukiwa mwenye nyumba mvumilie kidogo. Haya, swali la mwisho, tukumbushe tukio ambalo lilikukuta katika nyumba za kupanga hadi ukasema da, Mungu wewe nijalie na mimi kidogo nipate hifadhi ya nyumba yangu. Tukio gani ambalo nalikumbuka mpaka kesho?
Tukio hilo nalikumbuka, nilikuwa naishi Kionda kwa Chambo kule miti mirefu. Nakumbuka hiyo siku nikawa kama miezi miwili hivi sina hela, ila mwenye nyumba nilimwambia. Lakini mwenye nyumba hakukubali. Kiukweli nilikuwa narudi nyumbani usiku, natoka usiku, ina maana silali, nimekuwa kama popo. Mpaka mwisho wa siku nikaja kuhama kwenye nyumba ile. Da, ilikuwa kisanga sana yani. Mwenye nyumba alizuia vitu vangu vote. Yaani sikuondoka hata na kitu. Niondoka na nguo zangu tu nilizokuwa nimevaa. Mwisho wa siku nikaja kugomboa nguo, ila vyombo vingine vyote alichukua kwa sababu ya kodi yake.
Kwa kakata juu kwa juu.
Tukakatiana juu kwa juu, ila nikasema poa, kwa sababu hujanikata miguu na yote maisha tunatafuta, basi ipo siku na mimi nitapambana, nitaweza kupata maisha yangu.
Sasa alikuwa mkorofi sana.
Alikuwa mkorofi, sema sikuona kosa lake kwa sababu sikujutia, sikumlaumu kwa sababu ile ni nyumba yake. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu mtu, ile ni nyumba yake. Kwa hiyo ana maamuzi yoyote juu ya nyumba yake.
Ni kweli, na wanasema kwamba huwa sisi wapangaji hatuelewi kwamba ile ni biashara, ni tunachukulia kitu rahisi rahisi.
Ile ni biashara kwa kweli. Maana kama hivi mtu unavouza miogo, unauza mandazi, unauza chai, unauza nguo, ile ni biashara kama biashara nyingine. Na maana mtu ametumia akili, ameona asiwekeze kwenye biashara ndogo ndogo, akawekeze kwenye nyumba. Na wao pia wameturahisishia sisi tupate sehemu ya kuishi.